Sote tuko tayari kukesha. Sasa tunataka tumlete kijana wetu, kijana wetu wa Rufiji, mdengereko mwenzetu, anakuja kupanda hapa jukwaani. Kabla sijamleta, vijana wa Rufiji wengi wana vipaji, na ndio maana tunawaona kina Marioo, tunamuona nani huyu Mrisho Mpoto, tunamuona MBOSSO, na wote hawa watakuja Rufiji kuwaburudisha wote hawa. Lakini leo kipekee tunamleta Mrufiji, anakuja hapa mbele yenu. Kabla sijamleta, yako maombi vijana wa Rufiji wameomba. Tuna vipaji sana, lakini hatuna uwezo wa kwenda kurekodi, si ndio? Si ndio jamani? Ombi hili limeletwa na vijana wa Rufiji na mwenzenu, kijana mwenzenu wa Rufiji, msanii maarufu ambaye muda mfupi ujao atakuja hapa jukwaani. Ameniambia yeye yuko tayari kusimamia biashara ya wasanii Rufiji, yuko tayari kusimamia. Alichoniomba mimi niwasaidie, niwanyanyue wasanii wa Rufiji kwa sababu wana vipaji. Na mimi kama mwakilishi wenu, nimeona hakuna sababu ni kwa nini siwashike mkono. Sasa kijana anayekuja hapa ameniambia yuko tayari kusimamia studio kwa ajili ya Warufiji, yuko tayari. Tupige makofi mengi sana. Na mimi kama mwakilishi wenu wa Rufiji, pamoja na mambo mengi ambayo tayari nimekwisha wafanyia, nimejitolea kwa kuwa kijana anayekuja anasema atakwenda kusimamia studio hii, ninampa kazi yeye. Ameniambia studio nzuri ambayo vijana wa Rufiji watarekodi nyimbo zao na zitapigwa kwenye redio mbalimbali, kwenye TV mbalimbali, itatugharimu takriban shilingi milioni 60. Sasa mimi nitamkabidhi milioni 60 aende atengeneze studio ya kisasa kwa ajili ya Warufiji, studio ya kisasa kwa ajili ya Warufiji. Kwa kuwa yuko tayari kusimamia, yuko tayari kuwasimamia Warufiji, na mimi kwa kuwa ninawapenda vijana wa Rufiji kuwasaidia, nitatoa milioni 60 aende akatengeneze studio ya kisasa ili kila Mrufiji arekodi bure bure, kila Mrufiji yule mwenye kipaji aende akarekodi bure. Kwa hiyo nitatoa milioni 60 kutoka kwenye mshahara wangu ili kununua vifaa vya studio, kulipia nyumba ambayo itakuwa ni nyumba nzima, itengenezwe studio ya kisasa ambapo vijana wa Rufiji watakwenda kurekodi nyimbo zao na tuweze kuwatengeneza vijana wengi wasanii watakaowika nchini. Sasa tusipoteze muda, leo ni siku ya burudani. Ninaomba tukae vizuri hapo kidogo ili nimlete mbele yenu kijana wenu. Mko tayari? Wangapi wako tayari? Nyosha mikono niwaone. Rufiji oye! Sasa namleta mbele yenu nani? Marioo, karibu sana Marioo, karibu sana.
Watazima taa alafu atakuja kuibukia.
Eh?
Kwanza taa alafu atakuja kuibukia hapa.
Karibu sana Marioo, vijana wako tayari kusikia. Na kwa mara ya kwanza Utete, kwa mara ya kwanza Utete tunaitangaza shughuli ya Bi Titi Mohamed, tunaizindua hapa Utete, na leo mtayaona uzinduzi huu hapa Utete.
Uzungumzie studio alafu ndio utaanza.
ST Bongo, nyumbani kwanza.